Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Igoma jijini Mwanza, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria Ezekiel Wenje amesema uzembe uliobainika katika ripoti hiyo hautakiwi kufumbiwa macho na serikali.
Jamaa wameacha mtu ambaye ukitafsiri kwa fedha za Tanzania dola milioni 262 ni kama bilioni 600 hivi ya Tanzania. Wakamwacha, ili CAG anasema, sio mimi, ripoti yake. Wakamwacha bila sababu. Wakamchukua mtu ambaye ana supply vichwa vya treni kwa dola milioni 478,000 ambao ni kama trilioni 1 ya Tanzania na nukta na bilioni 100.
Katika hatua nyingine, Wenje amesema kuwa serikali inatakiwa kuwachukulia hatua kali za kisheria wote waliohusika katika hasara hiyo kama walivyotajwa katika ripoti hiyo ya CAG.
Hii ripoti ya CAG kila sehemu ukigusa ni hasara na upotevu wa mabilioni. Kinachoniuma zaidi, hivi kweli mimi Wenje nikiwa rais, alafu ripoti ya CAG inakuja eti kuna watu wamejiongezea shilingi bilioni 500 kutoka kwenye bei ambayo mkandarasi alipendekeza, alafu mpaka sasa hivi bado yuko ofisini. Actually alipaswa awe gerezani, sio hata kwamba ameachishwa kazi. He was supposed to be in prison like yesterday.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.